Mimi nimekwambia hivi, chochote utakachokitaka na kupatia. Yaani ni kwamba mi nadili na mashamba, viwanja, nyumba ni vitu vidogo kwangu. Yaani ukitaka chumba kimoja, ukitaka chumba na sebule, ukitaka chumba jiko choo, ukitaka nyumba nzima, upande mzima, ghorofa ya popote hapa mjini, iwe Mbezi, iwe Goba, iwe Sinza, iwe Kinondoni, kote na vijana pia wanaweza ukafanya hilo swala likaenda kwa haraka zaidi.
Tuzungumze.
Sawa. Mimi sio dalali wa kubabaisha.
Tuzungumze. Tuzungumze.
Samahani kidogo, ngoja niongee na mteja. Aya, nakurudia dakika 2. Sawa ndugu yangu, sawa. Mimi hata ukitaka gari. Aya, okay.
Ya, mimi naitwa Nanga.
Ndio.
Aliwata Nanga. Mimi eneo hili ndo.
Samahani kidogo, samahani kidogo.
Okay.
Mteja. Tamcheki baadaye.
Ya, mimi kwa majina naitwa Nanga Mpela. Nanga mjukuu wa Maembwe. Mimi hapa. Sasa wakati napita hivi, nimeenda hivi, nimerudi. Nimeenda hivi, nimerudi hivi. Nimesikia maneno ambayo msaada ni mimi. Unachokitafuta ninacho mimi.
No, mimi hakuna ninachokitafuta.
Kipo. Nimesikia unaongea vyumba, chumba, jiko, nyumba.
Ah,
Mimi mmiliki wa nyumba, nina vyumba 6 havina watu. Vipi maisha hapo?
una nyumba nyingi.
Na sitaki longolongo. Mimi kodi ni miezi 6. Kodi mimi ni miezi 6.
Na hata mimi wateja wangu, mimi unajua ni dalali ambaye nilisoma. Ndio maana hata wateja wangu huwa wanapanga mwaka mzima au miaka 2.
Basi huyo au.
Ya, na ndio maana mimi ni mdalali niliyesoma, napangisha wazungu, napangisha nchi mbalimbali.
Ndio.
Na ndio maana nina nyumba nzima kwa sababu ya ofisi na vijana.
Safi. Safi. Safi.
Kwa hiyo kama nyumba yako iko sehemu nzuri,
Yeah. Ipo sehemu nzuri, ukishuka katika ile bonde iko sehemu nzuri. Mimi ninachotaka 25,000 kwa miezi 6, full stop. Yeah.
25,000 kwa mwezi.
Kodi. Hey, we 25,000 unataka mfanye mtu akae mwaka? Dhambi hiyo. 25,000 mtu akae mwaka.
Sio kwamba 25,000 ni nyingi. Nawaza hiyo nyumba kweli ina simenti chini?
Udongo wake stili. Chini kuna udongo. Ila stili sisimizi hapiti. Unaona sio udongo wa mchwa. Yaani ule udongo unakuwa na madhara kama mvua ikinyesha kubwa. Kubwa. Unakuwa na madhara panateleza.
Kweli hapo kutakuwa hata na umeme kweli?
Umeme kama unahitaji, kuna mtu nakuunganisha naye mnazungumza, anakuvutia umeme. Vyumba vikubwa vikubwa kweli kweli, 10 kwa 10.
Sasa na juu kuna singboard.
Silafu ya hela hiyo. Pale unajua raha ya nyumba ni lazima usikie vyumba vyote vile vinaendelea. Kuweka ceiling board kwenye nyumba ni kuficha vitu vya ndani. Lazima ujue mtu anayekaa humu ana nguvu za kiume, kwa maana utasikia vitu vinaendelea.
Sasa hizo si siri za watu, na unajua chuo.
So siri za watu, unapokaa na jamii, siri zote kuna mtu atakayezikusanya azipeleke sehemu husika. Mfano kama eneo ninaokaa mimi, siri zote ni zangu mimi kama balozi. Kwa nakuja naletewa vitu, mimi navipeleka sehemu husika. Ndio maana hata serikali ikija lazima iniulize mimi kila kitu. Mimi hapa sasa hivi nafahamu nyumba ngapi zina mimba, watoto wangapi wametelekezwa, Watoto wangapi wamekabidhiwa mababa sio wa kwao, ambao mimi nawajua mababa original. Yaani kila kitu kinachoendelea kwenye mtaa wangu mimi najua. Alafu wewe usijifikirie kama wewe ndio unatakiwa kupanga, wewe ni dalali. Unajua unafikiria unaanza kutia ugumu azifu, wewe ndio unataka upange, wewe ni dalali. Unachotakiwa ni kumleta mteja apaone basi.
Unajua kila mtu anafanya kazi vile anavyowazoesha wateja wake.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi sijawahi kumleta mteja uswahilini. Mimi wateja wangu nawapeleka.
Na kwa kweli. Uswahilini maana yake nini?
Yaani uswahilini maana yake ni kwamba sehemu miundombinu ya barabara bado haijakaa vizuri.
Barabara ipo, pikipiki inapita hapo. Au pikipiki haipiti hapo?
Alafu kingine pikipiki inapita.
Pikipiki inapita ipiti. Sasa unataka barabara ipi?
Lakini sasa unakuta mteja anataka nyumba let's say na fence ili akalaze gari.
Ukitaka nyumba yenye fensi jenga yako. Ulikuwa wapi kujenga nyumba yako? Unaenda kumpangia mtu aliyejenga nyumba yake aweke fensi. Jenga nyumba yako. Unashindwa kujenga nyumba yako ukaweka fensi? Yaani unaenda kupanga alafu unaenda na masharti. Huo ni umaskini.
Kuna wageni wanatoka nje ya nchi wanakuja hapa wanataka apartment, sawa.
Ehe. Ehe.
Na ndio maana kuna wengine wanaenda kulala wanachukua hoteli,
Sio wanaenda kulala hoteli au wanachukua hoteli, hawana pa kukaa.
lakini si wanatumia hela zao wanalipa nyumba.
Swala sio kutumia hela, na huyo mtu ana hela. Ungekuwa una hela ungejenga pa kukaa, pa kufikia comfortable. Wewe nilichogundua, wewe unaleta kauzibe.
Mimi sieti kauzini.
Wewe unaleta kauzibe, unaenda kulifanya hili jambo liwe gumu.
Nyumba yako haina kiwango.
Nyumba yangu ina kiwango, na ndio maana mimi naitwa mwenye. Kwanza mimi ni mwenye nyumba, ni mjumbe, alafu mimi ni mwenye nyumba, mjumbe wa shina namba 27. Sawa?
Wajumbe,
Mimi mjumbe shina namba 27. Uwezo ukaniambia nyumba yangu haijakidhi vigezo, sijui haina viwango. Ina viwango mpaka taifa likaona lilipe mimi ubunge. Chama kimeona kabisa mimi kilipe kuwa mjumbe wa eneo husika. Kwa sababu unafikiri ujumbe unapewa tu? Wewe hapo na kupanga kwako unafikiri unaweza ukapewa ujumbe? Mjumbe lazima uwe unamiliki eneo. Pumbavu.
fanya kitu kimoja.
Ehe.
Nyumba yako, yani kwa jinsi tu ulivyonisimulia, wateja wangu mimi hawezi kukaa kwa nyumba kama yako.
Eh. Wateja gani? Wateja hawana pa kukaa. Wateja unazungumzia wateja gani wewe? Wateja pa kukaa hawana?
Kwa sababu tangu nianze kwanza kazi ya udalali sijawahi kumpangisha mtu chumba hata cha 50,000.
Unazungumzia wateja gani?
Chini ya elfu.
Aha. Kwa hiyo wewe ndio unatengeneza mazingira ya wateja kufanya nyumba za watu kama za kwao, si ndio maana?
Mteja anapotoa hela yake anatakiwa akae sehemu ambayo roho yake inaridhika.
Ehe. Uwezi ukalizika kwenye nyumba ya kupanga. Nyumba unalizika kwenye nyumba ya kwako, ya baba yako, ya familia yako, sio kwenye nyumba ya watu. Uwezi ukalizika. Wewe ni mpangaji, utabakia kuwa mpangaji.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie, sio kila mpangaji anakuwa hana pesa, ila ngoja, kuna mtu
Unalizikaje kwenye nyumba ya watu? Ehe. Eh. Ana. Hakuna mtu mwenye hela anayependa kusikia makelele ya mwenye nyumba. Hakuna mtu mwenye hela anayetaka kupangiwa pangiwa vitu. Kama una hela unajenga kwako.
umeona sasa wewe, umeona nyumba yako wewe, nyumba yako wewe mbaya kwa jinsi, kwa sababu sio
Mm-hmm. We sio mbaya, we sio mbaya, sio mbaya. Miongoni kwenye nyumba kali za kitongoji hiki mimi nimo, mimi nimo, na kama sijashika namba mbili moja.
mtu anapotaka kupanga nyumba, umeona mimi wateja wangu wengi huwa wanataka nyumba nzima.
Ehe. Ehe.
Sasa wewe nyumba yako ina vyumba sita.
Sita sita ambavyo havina watu.
Sasa vyumba sita hiyo hiyo sasa hiyo guest, hiyo guest sasa hiyo.
Mimi nyumba yangu na vyumba 37. Nini? Mimi nimejenga hivyo kwa sababu ya kusaidia watu wasiokuwa na makazi. Mpumbavu wewe.
Hamna, hiyo haiwezi kuwa nyumba ya kuishi.
Wewe nilichogundua, wewe nilichogundua, wewe sio hostel, wewe una umaskini.
Hiyo hostel, mimi nakwambia.
Mimi nimekuangalia, ndio maana hata ndevu zako mara ya kwanza nikasema huyu ana muonekano wa kianko, ila hawezi kuwa anko. Wewe haraka haraka unaweza kawa mjomba, haraka haraka unaweza kawa mjomba. Ni mtu ambaye unazungumza swala eti una elimu, lakini uhalisia wewe elimu huna.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ukweli wewe elimu huna, kwa sababu haiwezekani unazungumza vitu vya kipumbavu namna hiyo. Eti unasema nyumba yangu haina vigezo. Chama kimeniamini kikanipa ujumbe, wameangalia kigezo gani? Kama chama kimeniamini mimi kimenipa kuwa mjumbe wa eneo husika, waliangalia kigezo gani? Alafu wewe unakuja mbugila mbugila, eti unasema oh, mimi sijui wateja wangu hawawezi kulipa 50,000. Kama wanaweza kulipa kodi ya 50,000 100,000, wajenge makwao.
Na we baba we baba we baba utatembea hichi kiatu hichi kitalika upande mmoja, utapata ufanikiwe.
Unajua kupewa
Mwenda wazimu, unaponda maisha ya watu, mshenzi we.